Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni majuzi tu chama cha wananchi CUF kilifanya mkutano na wabunge wa majimbo ya chama hicho, wakiwemo waliokuwa wakimuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad dhidi ya mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba. Sasa baada ya wao kuketi wabunge hao saba na kuzungumza na Profesa Ibrahim Lipumba, kuna taarifa nyingine kutokea Dodoma pale kwa mbunge wa Kilwa Kaskazini wa CUF ambaye anaitwa Vedasto Ngombale. Amefunguka na kubwa zaidi hapa anawaomba wabunge wengine wa chama hicho ambao bado wana misimamo kurudi kwa mwenyekiti wao Profesa Ibrahim Lipumba ili kukijenga chama chao. Ngombale anatoa kauli hiyo katika viwanja vya bunge alipoulizwa kuhusu ushiriki wake katika mkutano wa bunge ambao wabunge wa chama hicho waliitwa na mwenyekiti wao Profesa Ibrahim Lipumba. Awali mbunge huyo alikuwa miongoni mwa wabunge waliokuwa wanaunga mkono msimamo aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Alikiri kuwa na msimamo usiomuunga mkono Profesa Lipumba wala Maalim Seif katika kipindi cha mgogoro, kwani aliamua kubaki kati baada ya kujaribu kufanya usuluhishi kwa viongozi hao na kushindikana. Ni kweli nilikuwa na msimamo wa kutomuunga mkono mtu yoyote kati yao, lakini nilikubaliana na uamuzi wa mahakama, hivyo nikaamua kurudi kwa Lipumba, na juzi aliniita nikaenda pamoja na wabunge wengine. Akizungumzia kilichojiri katika mkutano huo, amesema walizungumza vitu vya kawaida visivyokuwa na siri, na kikubwa ni namna bora ya kukijenga CUF, lakini pia ni pendekezo la uteuzi wa wakurugenzi. Kwa upande wake, mbunge wa Malindi CUF anaitwa Ali Saleh amesema ni mapema kuzungumzia kwa kutoshiriki kwake katika mkutano wa juzi kati yake na Lipumba, lakini akasema yeye ni mwanachama wa CUF, si vinginevyo. Kwa leo siwezi kuzungumzia, lakini wewe unajua mimi ni mbunge kupitia chama cha CUF. Anaamini hilo, ila ukifika wakati ukitaka kusema nitasema, ili mradi isiwe leo, anasema Saleh. Mbunge wa Chambani CUF naye anaitwa Yusufu Salim Hussein alikataa kuzungumza chochote kuhusu kutokuwa katika orodha ya wabunge walioshiriki kwenye mkutano huo na mwenyekiti wao Profesa Ibrahim Lipumba. Kwa ambaye ni mgeni katika taarifa hii, naomba nikufahamishe kwamba chama cha wananchi CUF kilifanya mkutano na wabunge wa majimbo 7 wa chama hicho, ambapo walikuwa wakimuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Na katibu wa CUF Khalifa Suleiman Halfa alizungumza na anasema kwamba wabunge hao walikuwa wakimuunga mkono Maalim Seif, wameahidi kufanya kazi kwa ushirikiano na uongozi wa chama hicho na kumaliza tofauti zilizokuwa siku za nyuma. Wabunge hao walikuja juzi, wamesema wako tayari kufanya kazi na sisi, alisema Halfa alipoulizwa kuhusu hatima ya wabunge waliokuwa wakimuunga mkono Maalim Seif kabla ya kufukuzwa wanachama. Amewataja wabunge wa Tanzania bara waliohudhuria mkutano huo kuwa ni pamoja na Musa Mbaruku wa Tanga mjini, Katani Katani wa Tandahimba, Vedasto Ngombale wa Kilwa Kaskazini na Selemani Bungala wa pale Kilwa Kusini, maarufu Bwege huyu mheshimiwa. Kwa Zanzibar aliwataja wabunge walioshiriki mkutano huo kuwa ni Yusufu Kaiza Makame wa Chake Chake, Juma Ahmadi Omari wa Ole na Ahmed Juma Ngwali wa Wawi. Kuhusu wabunge ambao hawakushiriki mkutano huo na kuitikia wito wa mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba, amewataka waende ofisini kwake. Anasema hawezi kuzungumzia hatima yao mpaka vikao vitakapofanyika. Ni mapema mno kusema nini tutafanya kwa sasa, ni mpaka tukae vikao, anasema katibu huyu ambaye aliteuliwa muda mfupi baada ya Maalim Seif kuvuliwa wanachama na mkutano mkuu wa CUF. Alipoulizwa kuhusu mkutano huo, Bungala alisema alihudhuria lakini hakutaka kuzungumza chochote juu ya mambo yaliyojadiliwa kwa madai kuwa yeye sio msemaji wa chama. Ni kweli tuliitwa wabunge wote wa CUF na mimi pia nilienda, lakini siwezi kusema tulijadili nini kwa sababu mimi sio msemaji wa chama. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 CUF ilipata wabunge 42 wakiwemo 32 wa majimbo kutoka Tanzania bara na Zanzibar na wabunge 10 wa viti maalum. Hata hivyo, wabunge watatu wa bara walihamia CCM ambao ni Abdalla Mtulia wa Kinondoni, Zuberi Kuchauka wa Liwale na Maulidi Mtolea wa Temeke, ambao wote waligombea tena na kushinda katika majimbo hayo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Wabunge wengine 28 wa majimbo hayo, kati yao 22 kutoka Zanzibar, 4 wa bara na mmoja wa viti maalum, walionekana kumuunga mkono Maalim Seif katika mgogoro wa muda mrefu wa chama hicho ulioibuka.
Mgogoro huo ulianza kunako Agosti 2015 baada ya Profesa Lipumba kujiuzulu wenyekiti wa chama hicho akieleza kutoridhishwa na uamuzi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kupokea na kumpitisha Edward Lowassa kugombea uraisi kupitia Chadema, lakini miezi 10 baadaye aliandika barua ya kutengua uamuzi wake huo. Bwana, hiyo ndo taarifa kubwa ambayo imetokea huko CUF. Huwezi amini aisee, katika kitu ambacho wengi hakutaraji, tayari wabunge 7 waliokuwa upande wa Maalim Seif Sharif Hamad wameamua kuungana na Profesa Ibrahim Lipumba kwa ajili ya kukiendeleza chama cha wananchi CUF. Na ni wazi kwamba wabunge hao hawana namna ambavyo wanaweza wasimuunge mkono Lipumba kwa sababu ndo mwenye mamlaka ya kuwavua wanachama, na wakivuliwa wanachama automatically wanakuwa wamekosa sifa ya kuwa mbunge. Lakini kwa upande wa pili, Maalim Seif Sharif Hamad naye na viongozi wengine wa juu kabisa waliokuwa CUF walikuwa wakimuunga mkono wametulia zao tuli pale ACT Wazalendo kwa Zitto Kabwe, wakiendeleza harakati zao nyingine za kisiasa, ambapo wanachama zaidi ya 250,000 waliokuwa CUF tunaarifiwa kwamba wametangaza nia kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na huyo mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Na mapema majuzi pia Profesa Ibrahim Lipumba alizungumza na wanahabari katika makao makuu ya chama hicho Buguruni pale Dar es Salaam, Tanzania, na kueleza namna ambavyo wameweza kuteua viongozi mbalimbali, wakurugenzi na nini na nini na nini, lakini pia akatoa wito kwa wanachama wa chama hicho. Tunaweza kidogo tukapata nafasi ya kumsikiliza japo kwa muhtasari hivi. Alafu mwisho usisahau kunipa maoni yako na kulike na kisha kucomment.
Haya. Jumuiya ya Wazee wa CUF, kaimu mwenyekiti almaarufu Mzee Chunga, kaimu makamu mwenyekiti Bi Hamida Abdalla, kaimu katibu mtendaji Hamisi Hassan Makapa, kaimu naibu katibu mtendaji Saidi Ali Salim. Uteuzi huu utafikishwa kwenye kikao kijacho cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kuthibitishwa. Lakini hapo hapo napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwa kamati ya utendaji na kwa wakurugenzi niliofanya nao kazi kwa kipindi kilichopita mpaka kuweza kufanikisha kufanyika kwa mkutano mkuu. Wakurugenzi hawa wamefanya kazi kubwa chini ya uongozi wa kaimu katibu mkuu Mama Magdalena Sakaya aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa chama chetu. Bila kamati hiyo ya utendaji, bila wakurugenzi hawa tusingefika hapa tulipo kuweza kukamilisha mkutano mkuu wa chama na kuweza kuteua kamati mpya ya utendaji. Lakini kama kawaida katika shughuli zetu za chama lazima tuweze kupeana vijiti, na mabadiliko yamefanyika kwa maslahi mapana ya ujenzi wa chama chetu. Natoa wito kwa wanachama wetu kwa ujumla, viongozi wa chama, wajumbe wa baraza kuu waweze kupokea uteuzi huu na kutoa ushirikiano kwa wakurugenzi ambao niliwateua. Tutakuwa na semina elekezi ya wakurugenzi. Tunahitaji kuwa na timu itakayofanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano wa karibu na wa hali ya juu. Vile vile kamati ya uongozi ya taifa ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa imekaa na kufanya uteuzi wa makatibu wa wilaya. Tumekamilisha uteuzi wa makatibu wa wilaya wa wilaya zote 11 za Zanzibar, na pia tumefanya uteuzi wa makatibu wa wilaya nyingi za Tanzania bara. Tutatoa tangazo rasmi la uteuzi huo na kuwapa taarifa walioteuliwa, lakini kazi hiyo imefanyika, imefanywa na kamati hii ya uongozi ya taifa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nilikuwa nahitaji kuwajulisha waandishi wa habari kwamba kamati ya utendaji sasa imekamilika, na tutakuwa na mambo ya ndani ya kuweza kufanya semina elekezi na makabidhiano na kuweza kuweka mkakati wa chama kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu Zanzibar na Tanzania bara uchaguzi mkuu wa 2020. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.